Ni saa 9 mchana. Abiria wamepangana katika kituo cha basi cha Kampala Coach, wengi wakisubiri kuwasili kwa basi litakalowasafirisha hadi Kampala, Uganda. Ni mji uliotetemeshwa na kisa cha mwanamume mmoja kufariki baada ya kupatikana na Ebola, 13 wakitoka kijiji cha Kibare ulio kadri kilomita 170 kutoka jiji la Kampala. Huenda tukatarajia kuna ukaguzi wa abiria ili kuzuia chemichemi za maradhi hayo, lakini wapi?
Kuna wale wenye wanakuja wanauliza story ya maugonjwa Uganda na nini na nini, but so far we haven't had any problem with our passengers.
Wahudumu katika vituo hivi wakipeleleza kupungua kwa wasafiri wanaotoka nchini Uganda. Mathalan, katika mpaka wa Kenya na Uganda wa Malaba, shughuli za usafiri hazijakomeshwa na idadi ya wasafiri ni ile ile, jambo linaloungwa mkono na serikali ya Kenya.
Basically, what you require is a mask, something to cover the eyes, gloves and protective clothing.
Kulingana na taarifa kutoka shirika la habari la Euronews, waziri wa afya wa Uganda Christine Ondoa amesema kuwa tayari kuna watu 34 waliotambuliwa kuwa karibu na wagonjwa waliofariki kwenye hospitali kuu ya Mulago jijini Kampala, huku juhudi za kuwatafuta wengine waliohudumia walioathirika zikichacha ili kuwahi udongo ungali maji.
Tumeweka mikakati ya kuhakikisha tunaweza gundua kama tutakuwa na kisa chochote hapa, lakini kwa muda huu hatuna.
Imekuwa dhahiri kuwa sio wananchi tu wanaohofia kusambaa kwa ugonjwa wa Ebola, ukiwa miongoni mwa miswada iliyojadiliwa bungeni hii leo.
That the disease took a mere 3 weeks to move from western Uganda to Kampala, which is at the center of the town, and that it is quite possible that it might take a similar period or even a shorter period for it to come to the eastern part of Uganda and therefore Kenya.
Idadi ya waliofariki ikisalia kuwa 14 kutoka Uganda, huenda ikabidi serikali ya Kenya ijifunge kibobwe kuondoa hofu na unyanyapaa kote nchini. Saida Swaleh, KTN Leo.